Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi tukiwa kwenye mdahalo wetu wa afya ya mama mjamzito. Lakini daktari amenirekebisha akasema huyu mama sio tu anaangaziwa wakati ambapo amepata ujauzito, anaangaziwa kabla. Na bila shaka tuko naye pia mhudumu wa afya ya jamii Fatuma Chelagat. Fatuma, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Labda unaweza kutueleza katika kazi yako kwenye jamii, kwanza unafanya unahudumia eneo gani hapa Nairobi, na kuna mama ama kina mama ambao hawataki kwenda kliniki wanapokuwa na ujauzito na sababu zao ni zipi?
Asante sana kwa kunipa fursa huu. Mimi nahudumia Kawangware, Kabiro, ambapo hospitali yangu ambayo mimi hutuma wamama wajawazito ni Katina Dispensary. So nimekuwa nikifanya pale kazi Kabiro kama CHP kwa muda wa zaidi ya miaka 10. Lakini kijiji na challenge, wamama wengi, wamama kadhaa hawapendi kwenda kliniki. Ndio ukiwauliza wengine wanakuambia ni utamaduni wao. Sio kazi CHV, si hujitokeza sana. Na tunapogundua kuna mama katika mtaa yako ama nyumba ambazo umepewa hataki kwenda kliniki, sisi hushikana mikono, tunafuatilia yule mama, tunamfuatilia, tunamueleza umuhimu hasa mama anapokuwa mjamzito, umuhimu wake wa kwenda kliniki, matibabu ambayo atapata kliniki, anapojifungua mtoto wake akipeleka kliniki, vitu kama hizo. Yeah.
Na kuna wale ambao labda wameshajifungua nyumbani mara ya kwanza, labda mara ya pili, mara ya tatu labda, na wanasisitiza kwamba wako sawa, wameifanya mara moja, mbili, tatu na wako sawa pamoja na watoto. Unawezaje kuwashawishi hawa waweze kubadili hiyo fikra na waende hospitalini?
Naam, hao wako. Lakini sisi huwa tunawaelimisha ya kwamba kila mtoto ako tofauti na mwingine. Na kumbuka ukizaa mtoto wa kwanza, kwa mfano unaweza kuwa bado ungali mchanga. Kwa hivyo kuna zile nguvu zote. Unazaa mtoto, kwa mfano ukizaa mtoto wa kwanza kuna miaka 20. Ukienda kuzaa mtoto wa pili kuna miaka 23. Umeona hiyo gap tayari unaendelea ukikomaa. So hapo tunawaelimisha ikiwa ule wa kwanza ulimzaa kwa nyumba, huyu wa pili tunakataa. Tunakufuatilia kabisa uende uzalie hospitali. Na hapo ndipo tunakuelimisha ya kwamba mtoto wa kwanza ukumbuke ulikuwa na damu nyingi sana, damu yako ilikuwa bado nzito. Sasa hivi ukiendelea kuzaa unaendelea ukifuja damu. The more unakaa unafuja damu. Mtoto wa pili tunakuelimisha ya kwamba enda hospitalini ndio uwezi jua ya kesho.
Naam.
Yeah.
Mary, umefanya kazi ya uuguzi, labda wakati ambapo ulimaliza shule na ukaenda hospitalini ukakutana na hawa kina mama wajawazito, yale mazingira ya kuwahudumia kina mama uliyapata kulingana na vile ulivyosoma? Was it up to your expectation?
Nashukuru sana kwa hii nafasi na kwa hilo swali. Ndio tukiwa shuleni kuna vile tunafunzwa ya kwamba hivi ndio inastahili kukua. Wakati unaenda kuchukua kama mama mjamzito amekuja kwako, unaenda kumhudumia, unafaa kukua na haya maarifa na pia unafaa kuwa na hizi vifaa. Ukifika pale kwenye the real setting, unapata kuna upungufu. Unapata zile vifaa ama zile vitu haswa unastahili kutumia ili kuhakikisha maisha ya mama ni salama na ya mtoto azimo pale. So inabidi kama wewe kama muuguzi uanze kuimplement ama kuanza
Ku-improvise.
kuimprovise ili uweze kuhakikisha umepea mama zile huduma. Unapata vitu za kawaida kama gloves, vitu zile zenye zinafaa kuwa ziko in supply kwa juu sana kwenye hospitali ili tuweze kukinga kuambukizana magonjwa, unapata hazimo ama zile zenye ziko mnatumia kama wenye hazitoshi kufanya hii procedure, utoe tena ufanye hii procedure. Kuna hata wengine wananieleza ya kwamba unapata hospitali ile yenye umetumia kufanya procedure moja unajipata umeitumia tena kufanya jambo lingine. Unapata pale hatuzuii ile kuambukizana magonjwa kwa mama na mwingine ama pia kwetu sisi wahudumu wa afya. Na kwa hivyo nimekuwa nikiona ya kwamba kuna upungufu fulani katika zile
Vifaa.
vifaa vya hospitali ama zile vifaa ambazo sisi kama wauguzi tunafaa kuwa tumekuwa equipped nazo ili kuweza kuhandle mama wakijifungua ama mama wakikuwa katika hiyo safari ya kupata watoto, ili tukue safe both mothers na sisi pia.
Aha. Dr. Kireki, mbali na Vifaa. Kuna pia dawa ama supplements ambazo huwa zinatakiwa haswa kwa baadhi ya kina mama. Labda unaweza kutueleza hizi dawa na supplements zina umuhimu gani kwa yule ambaye huenda atashindwa kunywa hizo dawa kwa sababu labda zinamfanya atapike zaidi ama zinamfanya akose hamu ya chakula, zina umuhimu gani?
Asante sana. Vile ambavyo Fatuma alizungumzia kwamba mama akiwa mjamzito anakula chakula ya watu wawili, kwa niaba yake na kwa niaba ya yule mtoto ambaye anambeba. Na ni dhahiri kwamba wakati mwingine huyu mwanamke huwa kuna dalili fulani za ujauzito ambazo zinaweza zikafanya asiwe anakula chakula ambacho cha kutosha, ama kila kile chakula anakitapika na anaweza akawa na madhara mengine. Kwa hivyo tunazingatia sana kwamba huyu mama ambaye ni mjamzito ni lazima apate lishe ya kutosha ambayo ina virutubisho vya kutosha vyake na vya yule mtoto. Kwa maana kumbuka kwamba yule mtoto anapata kila kitu kutoka kwa yule mama. Kwa hivyo ikiwa mama hata kula chakula cha kutosha ambacho kina virutubisho vya kutosha, yule mtoto vile vile hatapata chakula, pia hatapata virutubisho ambavyo ni muhimu sana kwa yule mtoto ili aweze kuwa mule kwenye kizazi. Sasa ikiwa huyu mama hawezi kula, itabidi tutafute njia, mbinu zingine. Kuna madawa fulani ambayo tunaweza kumwandikia ambayo yanaweza akaleta ile hamu ya chakula, na ikiwa anatapika kwa mfano, na anatapika kupindukia, kwa maana kwa mara nyingi kina mama wajawazito wanaweza kutapika mara moja au mara mbili kwa siku, lakini kuna wale ambao wanaweza kutapika mara tano, mara sita au wakati mwingine hata mara 10 kwa siku. Hili sio jambo zuri, kwa maana akitapika hivi kuna tahadhari kwamba anaweza akapoteza ile mimba ambayo amebeba. Huyu ni lazima tumpeleke hospitalini, tumpatie madawa kupitia kwenye mishipa na kujaribu kumstabilize kusudi aweze kufika mahali ambapo anaweza kuanza kula tena vizuri. Umeuliza kuhusu supplements. Hicho ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ukiangalia mara nyingi kina mama wakati ambapo hawa kina dada wakati ambapo anapata ujauzito, mara nyingi kuna wale ambao hawana ufahamu kwamba ni lazima wale chakula ambayo lishe ambayo ina virutubisho vya kutosha. Kwa hivyo huwa tunawaelimisha kwamba ni vizuri wapate hizi supplements. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia uchumi unakuta wengine wanakula ugali tu na sukuma wiki. Ugali na sukuma wiki kila siku. Na kwa kweli mama ambaye ni mjamzito anahitaji kupata vyakula vingine.
Naam.
Kuna matunda ambayo ni ya muhimu na vitu vingine. Ikiwa hawezi kuvipata, basi tunawashawishi ikiwa wanaweza kupata hizi supplements zinaweza kuwasaidia. Kuna wale ambao wakati ambapo ni wajawazito, unaweza kukuta mifupa inaanza kuwauma kwa mfano, meno inaanza kulegea kwa sababu yule mtoto ananyonya kila kitu kutoka kwa yule mama. Nao pia ni lazima waongezewe hivi virutubisho.
Naam. Joseph, kama mtaalam wa lishe huwa una washauri nini kina mama wajawazito? Kuna yule ambaye atasema labda anahitaji protein lakini hana pesa ya nyama, anaweza kula nini? Kwa yule ambaye anahitaji matunda fulani, ni vyakula gani ambavyo vinaweza kupatikana kwa urahisi ambavyo vinaboresha afya ya mama na mtoto?
Asante Mashirima. Mama, kama vile daktari alivyosema, mara mingi unapata hao mama huwa wanaja hospitalini wakati ashajua ako mjamzito, lakini in ideal situation anafaa kuwa ashatembea hospitalini mbeleni. Anapokuja hospitalini, jambo la kwanza ambalo huwa tunaangalia, kuna kitu huwa tunaita diet history. Unapozungumza na huyu mama, unachukua historia yake, lishe yake imekuwa aje. So unapochukua hiyo data, unaweza chukua some deficiencies hapa na pale, kama vile unasikia mama akikwambia kila siku ni ugali na sukuma, ugali na sukuma. Hiyo inafaa kukwambia huu mama kuna virutubisho vidogo, the micronutrients ambazo already hazitoshi kwa mwili yake, so mwili yake haina reserve. So kama hapo ndo maana daktari amesema tunaanza supplementation kama foliki na iron. So alafu unapata hawa mama Kukula vyakula ambavyo viko na rutubisho, sio lazima tukule chakula za bei kali. Hizi vitu zinapatikana kwa soko, lakini ile elimu unapata haiko. Okay? Kama kuna sehemu zingine za nchi chakula tunajua ni ugali na sukuma, ugali hivyo hivyo, lakini ukienda sokoni unapata kuna cereals, kuna legumes na si ati ziko bei kali. So cha maana ni kuelimisha huyu mama ajue ile mahitaji yake na mahitaji ya mtoto na vile ataweza kucombine hizi chakula ndo at least apate kutoka aina mbalimbali. Yeah.
Halima, kuna jambo ambalo ulikuwa umesema awali na pia daktari alikuwa ameligusia kuhusiana na kwamba wakati ambapo mama anaenda kujifungua, iwe ni kupitia namna ya kawaida ama atafanyiwa upasuaji, atapoteza damu. Tueleze ni vipi ambavyo mwanamke anaweza kwanza kabisa kuhakikisha kwamba damu yake iko sawa muda wote wa ujauzito, ili wakati ambapo anafika hospitalini zile level zake ziko viwango vinavyohitajika.
Asante. Nitamnukuu daktari vile alisema ya kwamba kila mwanamke ambaye tuseme anaolewa huwa matumaini yake wakati mmoja ama mwingine ya kuwa atapata mimba. So kliniki huanza kabla ya mimba. Umuhimu wa kuanza kliniki kabla ya mimba ni kujua hali yako kama mama. Lile tumbo la uzazi liko vipi kiafya? Kuna madhara yeyote ambayo yanaweza zuia ile mimba kukua kwa kawaida? Damu yako katika mwili iko vipi? Hali yako kiafya, general hali iko vipi? Ukishajua hali yako iko sawa, daktari atakuelimisha, utaenda upate mimba. Ukishagundua uko na mimba, njoo hospitali. Tutaendelea na vipimo vile tumeeleza, kuangalia vile mtoto amelala, kuangalia ile placenta, nyumba ile inalisha mtoto imeketi wapi, kwa sababu kwa kawaida inafaa kuketi nyuma. Kuna vile ikiketi mbele iko na madhara, inaweza leta ile kuvuja damu. Kwa hivyo kitu cha kwanza cha muhimu ni kiwango chako cha damu. Kuna kiwango ambacho kama wanawake tunasema ni kawaida, 12 hadi 16. Chochote ambacho kiko chini ya hapo, then tunakupa yale mawaidha kuhusu lishe. Kama unahitaji dawa tunakupatia, kama unahitaji kuongezwa damu tunaongeza, ili tuhakikishe kwa wakati wowote, wakati mna kula ile chakula pamoja na mtoto, hakuna yule ambaye amekosa, mama hajaumia na mtoto pia hajaumia. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu cha pili nimesema ni kuangalia ile njia, ile placenta imeketi wapi. Ikiwa imeketi pahali ambapo haifai, utakuwa kwa uangalifu hospitalini. Kuna kulingana na type ile iko, kuna wamama ambao huwa tunawaweka kwa kitanda hospitalini kwa miezi 9. Kwa sababu ukishaanza kuvuja damu ile hata kidogo, inatakiwa tuokoe maisha yako. Kuna wakati madaktari wanaangalia wanasema hii mimba ikiachiliwa iende hadi mwisho tutampoteza yule mama. Kwa hivyo inatakiwa uwe katika hospitali, na ni hospitali kulingana na kiasi cha mimba ambayo tuseme kama mtoto ni mdogo sana, Kenyatta. Kama mtoto anaweza kuwekwa kwa ile newborn unit incubator kwa hospitali zingine, awe hapo. So umuhimu wa kuja hospitali mapema, madaktari wataweza kuangalia na wauguzi haya mambo yote na waweze kumpatia yule mama ushauri wa kutosha. Hiyo ni moja. Ile ingine, wakati ambapo unajifungua, kulingana, kuna swali umemuuliza dada mhudumu wetu CHB kuhusu mama ambaye anasema nimejifungua mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mimba ni kawaida. Tarudia tena, mimba si kawaida. Umri vile unavyoongezeka, mimba vile unavyobeba zaidi, ile tumbo ya uzazi ni kama kipofu, balloon. Kulingana na vile unazaa inaongezeka kwa size. So vile unaongeza, kuna pahali itafika haiwezi rudi. Kwa hivyo ikiwa umezaa kwa mara nyingi, hatari itakuwa zaidi kulingana na ile mara nyingi ambayo umejifungua. Kwa hivyo ni muhimu kwa wakati wowote, iwe mimba ya kwanza, iwe ya pili, ya tano, ya sita, uwe hospitalini ndio uweze kuangaliwa, kwa sababu tuko na dawa ambazo mtoto akishatoka tunamdunga yule mama ya kurudisha ile nyumba ya uzazi, kuirudisha hali ile ilikuwa mbeleni.
Iko ndio.
Kama hautapewa ile dawa, kumbuka nyumbani haiko, then utavuja damu. Na kuna vile utavuja damu nyingi, Ukishafika hospitali, kumbuka tuna shida ya mabarabara, tuna shida za kifedha, na ningependa pengine wakati ukinipa nafasi tuongee kuhusu SHA na kina mama wajawazito na zile changamoto ambazo kina mama wanapitia.
Naam. Dr. Kireki, kuna hili swala la complications. Kila mara labda mama afariki baada ya kujifungua ama anapata miscarriage. Hizi complications tueleze ni za aina gani na ni complications ambazo zinaweza kuepukika?
Asante sana. Ningelipenda kuunganisha jibu langu pamoja na matamshi ya Fatuma. Kwa kweli mimba sio kawaida, na kwa sasa hivi takwimu zetu sio nzuri. Umeuliza kuhusu complications. Takwimu zetu sio nzuri. Kulingana na takwimu ambazo tunapata kutoka kwenye Wizara ya Afya, inaonyesha kwamba idadi ya kina mama ambao wanaaga dunia wakati ambapo wanajifungua au baada ya kujifungua, ni kama tunapoteza kina mama takriban 355 kwa kila mama 100,000 ambao wanajifungua. Maana yake ni nini? Kwa mfano, ikiwa nchini Kenya wanajifungua kina mama milioni 1 kwa mwaka, tunawapoteza takriban kina mama 3,555. Na hii ni idadi kubwa sana, kwa sababu sababu nyingi ambazo zinasababisha vifo vya hawa kina mama ni sababu ambazo zinaweza kuepukika. Kwa mfano, kuvuja damu kupindukia baada ya kujifungua. Hili ni swala muhimu sana, na ndio maana wakati ambapo uliniuliza swali la kwanza nilisema kwamba ni vizuri na ni muhimu huyu mama kabla hata ya kupata mimba aende kwa kituo cha afya aone daktari. Tupime damu. 36% ya kina mama ambao ni wajawazito wana upungufu wa damu. Ikiwa huyu mama atakuwa na huu upungufu wa damu na ataenda kujifungua, kwa kawaida mama anapojifungua kwa njia ya kawaida huwa anapoteza takriban kama mililita 500. Lakini ikiwa ule upungufu wake wa damu upo na apoteze damu, avuje damu hata kama ni mililita 100, atapata hii complication ambayo ni ya kuvuja damu kupindukia wakati wa kujifungua. Kwa hivyo ni kitu cha muhimu sana kuweza kuzuia upungufu wa damu wakati mama ni mjamzito, anemia. Fatuma amezungumzia kuhusu kondo, ile placenta. Ni cha muhimu sana, na tunaweza kujuaje kwamba ile kondo iko mahali ambapo inatakiwa kuwa. Hii tunaweza kujua kwa kupiga picha ambayo inaitwa ultrasound scan. Ikiwa mama atakosa kupigwa hii picha, atakuja hospitalini, anakuja kujifungua, alafu ghafla tunajua kwamba hapa kuna shida, hatujajitayarisha, hatuna damu, hatuna madawa pengine, hakuna watu ambao wana ujuzi wa kuweza kumsaidia huyu mama. Wakati ambapo tutapata gari ambulance ya kumsafirisha mpaka kwenye hospitali ya rufaa, pengine huenda tumempoteza huyu mama pamoja na yule mtoto. Tukija hospitalini, na ni vizuri kwamba amezungumzia kuhusu mambo ya SHA, lakini hayo ni baadaye. Kuna vitu gani ambavyo vinaweza kutusaidia sisi kama madaktari ama wahuduma wa afya kuweza kuwasaidia hawa kina mama? Ningelipenda kuifananisha kama nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni rasilimali watu. Ikiwa hospitali haina madaktari, haina wauguzi, haina wakunga ambao wana experience, hawa mama wakija tunaweza kuwapoteza. Kitu cha muhimu ni damu. Ikiwa huyu mama ambaye anavuja damu kupindukia baada ya kuzaa, ikiwa hatutakuwa na damu ya kumpatia, tutampoteza huyu mama. Kuna madawa, na ni kitu cha kuhuzunisha sana, kwa sababu kwa mara nyingi kwenye mahospitali tuna dawa gushi. Kwa hivyo ikiwa hatuna dawa ambazo ni bora, tunaweza kupoteza hawa kina mama. Kuna vile vifaa ambavyo tunatumia hapa. Tumezungumzia kuhusu kwamba baada ya kufuzu kwenda kufanya kazi, unafikiria kwamba yale mazingara yatakuwa vile ambavyo ulikuwa umejifunza. Lakini ukifika pale unakuta kitu ambacho wanaita reality check ni nyingine tofauti. Kwa hivyo vifaa vinahitajika. Kuna vile vyumba vya kuhudumia hawa wagonjwa ambao wako kwenye hali ya mahututi.
Unakuta hospitali nyingi hazina hivi vyumba, ama ikiwa ziko na hivi vyumba unakuta havina vifaa vya kutosha, au unakuta hospitali ina chumba, ina vifaa, lakini haina wahudumu ambao wanaweza kuwasaidia. Kwa hivyo ukitoa nguzo yoyote katika hizi nguzo tano, hatuwezi kuwasaidia hawa kina mama. Na ni vizuri sana na ni kitu cha muhimu kwamba serikali kuu pamoja na serikali za kaunti tuweze kufanya kazi pamoja, tuweze kuweka fedha ambazo zinaweza kuwasaidia kuajiri rasilimali watu, kununua dawa ambazo ni bora, kuwa na damu ya kutosha pamoja na kuwa na vifaa. Ikiwa tunaweza kufanya hivi, kwa kweli tunaweza kupunguza ile idadi ya kina mama ambao wanaaga dunia kwa sababu ya ujauzito.
Mary, katika ule muda ambao umehudumu tangu umalize shule, umeona tofauti yote ya idadi ya wanawake ambao wanafika hospitalini kupata huduma?
Naam. Nimepata kuona na hata kusikia idadi ya wanawake kuwa inapungua. Sababu gani? Unapata kama level 4 mali ziko ile community na serve ni wale watu wa chini, na sasa unapata wana charge kwingine ile kitabu ya kwanza ile kliniki unapata mtu anahitaji kulipa ile 800. Unaona kwa wengi hiyo inakuwa iko juu sana. Unapata hawana ile support ya kupata hizi bei ya hizi kupata hizi huduma ikue chini. Na sisi tunashinikiza sana ile primary care, afya ya kimsingi, ya kwamba hizi services zinafaa kuwa accessible na affordable kwa ile bei nafuu na karibu na wao. Lakini unapata ndio wengine ziko karibu na wao, lakini ile kupata ile huduma hawawezi, so wana opt kukaa nyuma na kurudi nyuma. Tena venye wenzangu wameongea kuhusu mambo ya SHA na hiyo SHIF, bado watu hawajaelimishwa vizuri, bado watu wana imani sana na ile kitu. Kwa sababu sasa ukiongea na wamama, mtu anakuambia anapaswa kulipa kama mwaka mzima. Na unapata ni changamoto. Mtu anaona sasa nimeambiwa nilipe 6,000, baada ya zile maswali umeulizwa ina generate ile amount unafaa kutoa. Sasa mtu anapata 6,000, sasa nitaweza, na kuna yale majukumu bado niko nayo, so unapata wana stay away. Fatuma atatueleza kama bado anapata hizo changamoto, kwa sababu mahali nimeona ile idadi, mnapata mahali mlikuwa mnaona wamama karibu 70 ama karibu 100, wamerudi hata kuona wamama 10, inakuwa ni kama ni news ya kwamba leo tumeona wamama 10 kwa sababu ni wachache. Si vile ilikuwa kama wakati hapo nyuma, wakati tulikuwa na vitu kama Linda Mama na zile free services za maternity. So unapata wamama wakikaa nyuma, zile changamoto ambazo Fatuma ameongelelea na hata daktari, unapata tunazipata kwa sababu mama atakaa nyumbani na wakati atakukujia ni wakati wa dharura, wakati ni emergency, na labda ile setup uko nayo ni setup hauwezi fikiria ile huduma, so mnapoteza mama na hata mtoto.
Naam. Halima, kwa sababu ulikuwa unataka sana kuzungumzia hilo swala la SHA ambalo limetajwa na Daktari Kireki na Mary, labda unaweza kutuelimisha kidogo kuhusiana na umuhimu wa hii SHA na tofauti ya huduma ambazo zinasemekana zipo na zile ambazo zilikuwepo kwenye Linda Mama.
Kwanza ningesema SHA ni mradi mzuri sana. Tofauti yake na NHIF ni kwamba kwa sasa ukishajiandikisha unapata huduma zote kwa wakati huo. Sana sana huduma ambazo wakati umeingia katika wodi. Ikiwa ni huduma za outpatient utapata kwa zile level za chini, ambayo ni wazo nzuri kwa sababu kuna magonjwa ambayo yanaweza hudumiwa level ya dispensary na health center. Changamoto ambaye kina wamama wajawazito wanapata kwa sasa ni kwamba kulikuwa na program ya Linda Mama, na ningehimiza pengine Wizara ya Afya irudi iangalie tena ile program ya Linda Mama ilikuwa vipi. Kina mama ukishapata mimba ilikuwa certificate ya kupata huduma ya bure ambayo serikali inakugharamia. Kwa sasa mama akiingia hospitali, haijalishi ni dispensary wala health center level 4, level 5, uwe una mimba uwe hauna mimba, swali la kwanza ni uko na SHA? Sina. Lipa hata si 6,000, 7,200 ili upate huduma.
Watu wengi wa Kenya kwa sasa, kusema ukweli, gharama ya maisha imekuwa juu, hakuna kazi. Yule mama ataondoka akuache pale. Kumbuka muuguzi yuko kule anahudumia mwingine.
Naam.
Ataacha yule wa kuandikisha asimame pale kwanza awaze. Mimba tu. Kuingia tu kuulizwa maswali, kuguzwa guzwa tumbo. Kumbuka umeuliza sasa hivi, umesema ni jambo la kawaida. Tukieka pesa sasa ndio wataamua ni jambo la kawaida. Kwa sababu ile 7,000 inaweza fanya kazi zingine nyumbani.
Naam.
Atafanya nini? Atapita sokoni, asalimie marafiki zake, aende nyumbani. Kumbuka tumesema contact zinafaa kuwa 8. Mimi kama muuguzi nafaa kushughulikia yule mama mara 8. Akishaenda akitafuta zile 7,200, tutaanza kuregesha wale wamama wa kuzalisha nyumbani sasa. Kwa sababu kumbuka, mama wa kuzalisha nyumbani utampa kuku, utampa kilo 10 za maharagwe, utampikia, utamchinjia kuku mweusi, kuku mweupe, anywe supu, akuzalisha, akupatie mtoto. Kwa hivyo tutakuwa tumepoteza zile gains ambazo tushapata.
Naam.
Idadi ya wamama kuaga itapanda zaidi. Kwa hivyo ningeomba, kuna hawa wamama ambao hawajiwezi, serikali itafute namna ya kuwahudumia. Hata wale ambao wanajiweza, ikiwezekana tukuwe na mradi ambao unashughulikia hawa kina mama wajawazito, ndio tuwapate mapema tuweze kuzuilia haya madhara. Kuna pia kina mama ambao wanakuja nchi zetu kutoka nchi jirani, Kongo, Tanzania, hawana vitambulisho za Kenya. Hawa hawawezi kujiandikisha. Kwa hivyo ni either walipe cash, kama hawana pesa hao pia tunawapoteza, wanaenda kwingine. Kwa hivyo ni SHA ni nzuri, inasaidia, lakini tunafaa kuiangalia katika huo mradi wa mama wajawazito ili tuweze kuhudumia hawa kina mama na tusiwafukuze kwenda mbali, kwa sababu kumbuka tumesema kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika kliniki. Pengine jambo lingine tukiendelea na SHA, kwa sababu niliona pia kuna mipango kuhusu equipment. Daktari ameongea ya kuwa baada ya kujua uko na mimba, umekuja umeelezewa chakula, dawa, tunatakiwa tupate picha ya yule mtoto katika tumbo mara moja. Hizo hospitali zetu za level 4 na ikiwezekana hata level 3, kama tunaweza kuwa na ile ultrasound machine na tuwafunze wafanyikazi, wahudumu wa afya, hata kama ni wauguzi, kuhusu kupiga ile picha ili kujua mtoto amelala vipi, ako sawa, hayuko sawa. Nimepata kujua placenta anaitwa kondo.
Kondo.
Kondo iko wapi? Iko pahali inafaa kuwa ama iko kule chini? Itakuwa imesaidia zaidi.
Naam. Fatuma, nimeona ukikubali kwamba hili jambo la huduma za afya ndio ni kama imewafukuza hawa kina mama kutoka hospitalini. Tueleze katika lile eneo ambalo unahudumu, malalamishi ya hawa wanawake ni gani?
Malalamishi kubwa ni kukosa linda mama. Mimi kama CHP kwa kijiji, wakati kulikuwa linda mama tulikuwa na kazi rahisi sana. Maana hapo ulikuwa unaelimisha mama umuhimu wa kujifungua hospitalini, na unamwambia enda hospitali mahali fulani utaandikishwa linda mama ndio utajifungua bure. Unaona mama alikuwa hata alikuwa yeye mwenyewe ana feel ati serikali inampenda, inamjua kwa mahali fulani. Lakini saa hii na uchumi ya leo ya Kenya, maisha imekuwa ngumu.
Naam.
Ukienda uelimishe mama hizo zote, afu ndio mwambie ndio ujiandikishe SHA. Anakuuliza ikiwa anashindwa kulipa nyumba 2,000 ama sina kitu ya kukula hapa, nitapeleka nitaenda SHA kufanya, wacha tu mimi nizalie hapa. Wasa imekuwa ni kazi ngumu sana kwa CHV.
Naam.
Hakika tunajaribu kuelimisha lakini ni ngumu. So ningependa kwamba serikali kaa inaweza turudisha mradi wowote ya kusaidia mama wajawazito. Kuna watoto huku hasa vile tunajua Kawangware ni mahali pa slum. Kuna wasichana wetu wako na mimba na wasichana wadogo. Huyu msichana saa zingine ni yatima, ana ID. Unaona, amepata ile ujauzito. Ndio tunajaribu kuelimisha tukiwaambia ni vibaya, lazima ajitunze, lakini imekuja. Huyu msichana lazima umuelimishe umuhimu wa hospitali, lazima umpeleke hospitali. Saa zingine unampeleka hospitali, unauliza kitu cha kwanza, ako na ID? Ako na SHA?
Inaleta challenge kwa kijiji.
Naam.
Isipokuwa hospitali yetu ya Riruta ambapo ilifunguliwa hivi karibuni, wanatuelewa, so tuko pale, we are neighbors. Hapo ukipeleka ndio watasaidia huyo msichana, but inabaki challenge kwa kijiji. So ningependa tu serikali ikikubali itutengee angalau pesa kidogo ilipie wamama wajawazito.
Naam. Bila shaka nataka kwa kiduchu tu tuelekee katika kaunti ya Homa Bay ambapo mwanahabari wetu James Latano yupo ili aweze kutueleza hali iko vipi katika kaunti hiyo kuhusiana na afya ya kina mama wajawazito. Latano, hujambo? Naarifiwa kuwa uko katika hospitali ya kaunti ya rufaa ya Homa Bay. Labda unaweza kutueleza huduma gani zinapatikana huko na kina mama wanasemaje kuhusiana na huduma hizo za uzazi?
Asante sana Mashirima, tuko katika hospitali ya rufaa ya Homa Bay jinsi umesema, na tuko katika kitengo cha kinamama wanaojifungua. Ni kweli vile umesema hatua zimefanikishwa katika hospitali hii ambapo kina mama ambao walikuwa wanapata tabu wakizaa, kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa kulikuwa na wanawake ambao walikuwa katika visiwa mbalimbali katika kaunti ya Homa Bay, ikijulikana kwamba kaunti ya Homa Bay iko na visiwa vitano. Sasa kutoka katika visiwa hivyo na kukuja katika hospitali hii ilikuwa ni changamoto, lakini serikali ya kaunti ya Homa Bay imefanya jitihada kamili, na kwa sasa kaunti hii na hospitali hii inasherekea siku 85 kukua katika hali ambayo hakuna mama ambaye amepoteza maisha yake na wala hakuna mtoto ambaye wamepoteza katika shughuli za kupata mtoto. Tukiwa hapa tuko na mama ambaye amepata mtoto hivi majuzi. Mam, ukiongea nasi anza kwa majina alafu tuambie safari imekuwa namna gani na unajihisi vipi?
Kwa majina naitwa Linet Magambo, natoka Homa Bay County. Sasa mimi ni mwalimu wa chekechea na nilibarikiwa kupata mtoto, nikajifungua katika hospitali ya Marindi. Hali ilikuwa mzuri, lakini baadaye nikakuwa na complication kidogo. Sasa damu ilikuwa inatoka nyingi, alafu wakanileta Referral Hospital Homa Bay. Sasa hapo nilipata matibabu, sasa naendelea vizuri. Nashukuru county government walinileta mbio mbio na ambulance, sikuwa ninajiweza, lakini nilipoingia walinipatia matibabu, wakanipatia madawa, na hata sasa naona niko na mabadiliko kidogo, na natarajia kurudi nyumbani nikiwa salama, mimi na mtoto wangu.
Naam, ukituambia tu kwa ufupi, kuna kina mama katika maeneo ya mashinani na wanapata changamoto kupata huduma hizi za afya. Wewe kama mwenye alitoka mashinani na ukafika ukapata huduma hizi, unaweza kuwa na ujumbe gani kwao ili wao pia maisha yao ikuwe sawa wakati wanapojifungua?
Ujumbe ambao naweza wapatia wamama ambao wako nyumbani ama wale ambao wanajifungua nyumbani, wakuwe wakijifungua katika hospitali, kwa sababu hospitali iko na vifaa ambazo zinasaidia wamama wakati ambapo kuna complication. Na ukijifungua tu nyumbani, tuseme kama mimi damu ilikuwa inatoka nyingi, tuseme ume overbleed mpaka ukashindwa kurudishiwa damu kwa wakati unaofaa, utapoteza maisha yako.
Asante sana. Tumesikia kutoka kwake ambaye amepata fursa ya kuzaa mtoto wake kwa njia sawa na kufika hapa na kwa sasa anasherekea. Hebu tuongee na msimamizi wa hospitali hii ambaye atatuambia changamoto zipi wanazopata wakati wanapata wagonjwa kutoka maeneo ya mashinani kuwahudumia. Mpaka kwa leo wanasherekea siku 86 ambapo hawajaona kisa chochote cha mtoto kupotea wakati anapozaliwa ama mama kupoteza maisha yake. Karibu sana Matun.
Asante sana. Kwa majina naitwa Karo Adongo. Hapa hospitali tumejaribu sana. Leo ni siku ya 86 bila maternal mortality. Kwa nini tumefika hapa?
Wakati huu bila maternal mortality ni kwa sababu ya juhudi ambazo tumefanya kama hospitali mzima pamoja na usaidizi wa county katika leadership ya Her Excellency Gladys Wanga. Tumejaribu kama wauguzi kuleta vifaa ambavyo vinaweza katusaidia kusaidia any emergency yenye tungepata ili ipoteze maisha ya mama ambapo anapozaa ama even baada ya kuzaa. So kitu kingine ni ile kuleta wafanyikazi pamoja, that is motivating them, na ile kuwaleta pamoja, juhudi ambayo tumefanya sana ni kuwaelimisha, kuboresha elimu, like doing the capacity building. So utapata kama wauguzi sana sana wa maternity wote, wawe nurses, wawe ni madaktari doctors, wawe ni clinical officers, wote wamepelekwa through capacity building trainings. Kuna training ambayo inaitwa EMOC. EMOC ni Emergency Obstetrical Maternal and Neonatal Care, ambapo tunaangalia kile kitu ambacho probably mama amekuja nayo. For example, anaweza kuwa na obstructed labor. Hii obstructed labor tutafanya nini ili mama asipoteze mtoto na yeye mwenyewe asipoteze maisha yake? So kuna hizo trainings ambapo tumejaribu kuweka hapa, so wafanyakazi wetu wote wamepatiwa hayo training. Mbali na training, kuna skills lab. Kuna ile room ambayo tume identify ambapo tunafanya practicals. The skills lab, tunajaribu kusharpen our skills ndio tufanye bora kushinda vile tulikuwa tunafanya kitambo. Kitu kingine ni about referrals. Referrals, kama mama amesema hapo awali, alikuwa na kazi ngumu, alikuwa na shida kabisa wakati alikuwa anajifungua, mpaka akawa anatokwa na damu mingi sana baada ya kujifungua. So hii kutokwa na damu mingi ni kile kitu ambacho kinaua wanawake zaidi, especially wajawazito. Hii ndio tunasema is the leading cause of maternal mortality. So tumeweza kuelimisha watu wetu wa emergency preparedness ili kwamba wakati wanaenda kuchukua huyu mama, wanaenda na ambulensi ambayo iko na kila vifaa ndani yake. So wakiwa hapo ndani wanajaribu kila wawezavyo kurudisha mtiririko wa damu wa huyu mama. So hizo ndio vitu ambazo zimefanya sana sana turudishe maternal mortality. Alafu mwisho ni MPDSR, inaitwa Maternal and Perinatal Death Surveillance Response. Tuna respond aje wakati kuna shida? So hiyo tunafanya every week. So it's very unique to us as a facility ambapo tuna review hiyo maternal mortality. Yes.
Asante sana. Tumepata kutoka kwake matron katika hospitali ya Homa Bay. Na kwa sasa serikali ya kaunti ya Homa Bay bado inafanya jitihada na kuweka mikakati za kutosha ili siku 86 ambayo wamefika wako na ari wa kuifikisha iwe siku 100 na kuendelea. Tukienda mapumzikoni kutoka kaunti ya Homa Bay, naitwa James Latano.